Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata yale mastori mazito kabisa kutoka ndani ya Bongo lakini pia nje ya Bongo. So tunafahamu mahusiano kati yaliyopo ya Tanasha Donna na Nandy, ambapo tunajua kabisa watu hawa ni watu ambao wanapendana sana na kila mmoja kuonekana kumsapoti mwenzake katika kila jambo, ambapo pia Tanasha Donna inaonekana kusapoti sana ama kukubaliana na kile ambacho Nandy anakifanya, na watu wengi wakisema kwamba pia Tanasha Donna ni mtu ambaye anamshauri sana Nandy asiachane na bwana wake Billnass, kwa sababu wanaonekana kila mmoja akiwa na happy, lakini kila mmoja akimpenda mwenzake. Hakuna asiyetambua moyo wa Tanasha Donna, ni moyo wa ajabu kabisa, ni moyo ambao anampenda kila mtu katika maisha yake. Hauwezi kumkuta Tanasha Donna anamsema mtu vibaya kwa lolote lile, hapo utakuwa umemwonea sana. Hutamkuta Tanasha Donna hata siku moja anaanza kumsengenya mtu, hapo utakuwa unamwonea Tanasha Donna. Lakini Tanasha Donna ni mtu ambaye always, siku zote huwa anakuwa katika njia ambayo iliyonyooka kabisa, na watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna ndiye ambaye anamwelekeza sana Nandy mahusiano yakoje, kutokana kwamba yeye alikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye alikuwa maarufu kabisa, na maanisha mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kama tunavyojua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye hawezi kutulia na wasichana au hawezi kumtulia na msichana mmoja kwa muda mrefu, na ndio maana pia ikasababisha Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuachana. Lakini ukiachana na hayo, Tanasha Donna basi mtazamaji wangu, siku zote Tanasha Donna ni mtu wa kuigwa sana sana sana, ambaye hajawahi kutokea wala hajawahi kufananishwa na mtu yoyote ama mwanamke yoyote ambaye alishapita naye mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo na ndio maana watu wengi wakawa wanasema kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye anamsaidia sana Nandy kwenye mahusiano yake, kwa sababu Nandy anaonekana ni mtu fulani hivi pia makini katika mahusiano yake, akimpenda Billnass. Lakini pia Tanasha Donna ni mtu ambaye anachangia ama anasaidia Nandy kutomchiti ama kutoachana na Billnass, ambapo watu wengi walikuwa wanasema sana hivyo na watu wengi wakiamini hivyo, ambapo hata mimi pia naamini kutokana tu na tabia za Tanasha Donna. Tanasha Donna si mwanamke ambaye ana mambo mengi sana au ana mambo ya kishenzi kama wale wanawake wengine, sio. Lakini bana, tukiachana na Tanasha Donna, kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Kerry. Kerry pia amesema kwamba yani ikatokea labda Nandy akampiga au Nandy akamwacha Billnass, basi Kerry ameahidi kumpiga Nandy, kwa sababu Billnass ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana. Billnass ni mtu mmoja ambaye yuko makini sana siku zote. Siku zote Billnass bana anaonekana akiwa makini katika utafutaji wake, lakini katika haso zake, kwa sababu mwanaume ambaye ni mtu hasla huwa anaonekana. Na Billnass tunajua na Nandy wametoka kimapenzi muda mrefu kidogo na wamekuwa kwa pamoja way back. Hivyo bwana, hawa pia ni watu wa kuigwa kutokana kwamba ni watu ambao wamejaribu kutulia kwenye mahusiano yao kwa muda mrefu, na kila mtu akitamani kuwepo kwenye mahusiano kama hayo, kwa sababu ni mara chache sana kwa wasanii kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kwa sababu tunajua ni mambo gani ambayo wasanii kwa kawaida huweza kupitia, kwa sababu wasanii wanakuwa na changamoto nyingi sana, hasa mwanamke kama vile anaweza akawa kwa wakati huo akawa ametake over game, si ndio? Kwani yani maana yake yeye muda wote anakuwa katika game ndio ametawala, si ndio? Ametake over kwenye game. Kwa hiyo akiwa ametawala kwenye game, unakuta mwanaume naye analegalega, si ndio? Basi unakuta mwanamke anaweza akaleta dharau, akaleta mambo kibao na mapenzi kuweza kufa. Lakini kwa Nandy na Billnass tumeona wamedumu kwa muda mrefu, japo waliweza kuachana, lakini waliweza kurudiana. Basi bwana Kerry Mastory aliweza kuposti Aliweza kuposti video ambayo alifanya na Billnass interview na kusema safi sana Billnass, na hii alimwambia safi sana Billnass kutokana na majibu aliyokuwa anamuuliza au anaulizwa Billnass kutokana na mchango wake na brandi ya Nandy Bridal, kwamba yeye amehusika vipi, amechangia vipi kuhusiana na kampuni ya Nandy. Lakini Billnass alichosema ni kwamba unajua huwezi mtu ukaamka eti ukatoka tu ukaamka asubuhi ukawaza kitu. Kila kitu hauwezi kufikiria tu mwenyewe, lakini mtu anaweza kusaidia mawazo hata kama hajakugea hata shilingi 10, lakini inatosha sana wewe kumshukuru au kumnanilii. Basi kitu hiko hapo kiliweza kuwakosha watu wengi sana na kumuona Billnass amejibu vizuri na ametumia akili sana kujibu. Basi hapo hapo ikabidi Kerry Mastory aweze kuandika safi, afu akaweka kivimoji akufanya mkono hivi, alafu akamtagi Billnass, alafu akasema kila nyuma ya mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume nyuma, akaweka vidude vya kucheka, alafu akaendelea, sio kila mwanaume lazima awe anakupa hela, hata mawazo pia. Official Nandy, ukimsumbua Billnass na kupiga. Ni maneno hayo ya Kerry Mastory ambapo alimtupia moja kwa moja Nandy kwamba yani katokea sio akaachana, akamsumbua tu basi ataenda kumpiga Nandy. Kwa hiyo aliweza kusema hivyo na kufunguka hivyo kwa sababu maybe pia Kerry na Nandy tunawaona ni watu ambao wanasapotiana sana, kwa sababu Kerry ameshakuwa mkubwa na ni mbea maarufu. Hivyo basi tumeona Nandy akiwa na watu wa karibu sana katika kumsapoti, ambapo Kerry ni mtu mmojawapo, ambapo Nandy alikuja hapa chini baada ya kuona Billnass ameongea hivi, akaandika akamtagi lakini akaandika my genius, yani my genius, afu akaandika akaweka vikopa viwili, ikimaanisha kwamba Billnass ni genius sana, na kutokana na majibu yake ambayo aliyafunguka, ambayo Nandy aliona, kwa sababu tunajua wanawake bwana nao wana matatizo yao, wana mambo yao mengi sana. Inawezekana amefurahishwa na Billnass kutokana na majibu aliyoyajibu, kwa sababu wanawake pia wanapendaga sana vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kama ukimpendezesha hata katika kujibu tu maswali vizuri, hiyo itakufanya wewe akupe credit kubwa sana. Kwa hiyo bana ndio hivyo, Nandy jiandae, ukizingua tu ukamzingua ama hata ukamsumbua tu Billnass, bana Kerry lazima akupige mambata kinoma noma. Si maneno yangu, lakini ni maneno ya Kerry ambapo ameshaahidi kwamba Billnass, Nandy ukamsumbua Nandy, Nandy ukamsumbua Billnass lazima upokee kichapo kutoka kwa Kerry Mastory. Bana, ni maneno matamu sana hayo, lakini maneno ya uchungu sana ukiyafikiria kwa kina, kwa sababu mapenzi bana na asili nzito. Je, wakati Nandy na Billnass wanadeti, kwani wewe ulikuwepo Kerry? Basi ukijiuliza mambo hayo ndipo ambapo utaona mapenzi waachie wenyewe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya katibu mwachie katibu, ya wajumbe waachie wajumbe. Bana, mambo ni mengi sana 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 kuliko wewe unavyofikiria, lakini muda tu ndo ambao hautoshi. Bana, hivi tujujuze kitu kimoja. Lile bifu la Gigy Money na Nandy, je, kwani linaendeleaje? Hivi Billnass ameweza kuongea chochote? Hayo ni mambo mengi sana ambayo nina imani kabisa umeyapata hapa hapa kupitia Dar Live Trends, ambapo hiki ni sehemu pekee ambayo inakufanya wewe kuweza kupata update zote zile, ambapo sisi tupo kijanja sana, tunahakikisha kwamba habari inokuja hapa ni ya kweli kabisa, na kama si ya kweli basi tumepita kwa wale wambea watakatifu, wale wambea konki. Si unajua kuna watu ambao ni wambea konki ambao akiongea kitu ujue kina ukweli at least asilimia nyingi sana, na ndio sisi ndio tunachokifanya Unaweza ukakuta habari haina 100% uhakika, kwa sababu uhakika wa habari ama uhakika wa story ni lazima iwe na evidence. So kila kitu kinachokuja hapa kinakuwa na evidence. So lakini ikatokea kitu ambacho tumetoa kwa wambea moja kwa moja, kwa hiyo wambea wale wale ndo wanakuwa evidence yetu. So mtazamaji wangu usisahau kusubscribe lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.